Yako uliyokuwa nayo na hukumu ambayo imetolewa kwa siku ya leo.
Kwanza ni wapongeze sana waleta maombi wa jambo hili, lakini pia niwapongeze sana mawakili Bwabukusi, Mpale Mpoki na timu nzima. Niwapongeze sana kwa uzalendo wao na kuangalia wachukue ruti gani katika swala hili, kwa sababu swala hili limekuwa kama na battleground nyingi. Kuna battleground za mahakamani, kuna battleground za majukwaa ya kisiasa. Wengine umetusikia tunaongea Mbozi, umetusikia tunaongea Rungwe, kina Lusako wako mahakamani. Yote ni katika jambo hili ambalo si la kawaida, kwa sababu mimi katika maisha yangu ya umri huu sijawahi kuona jambo la nchi ambalo limeleta vacuum, limeleta mjadala kwa muda mrefu kama hili, zaidi ya siku 60. Na kweli unasema kwamba mimi nimefuatilia hii kesi mpaka leo tuko hapa siku ya hukumu, lakini hata ukisikiliza hukumu ya mahakama unaona kabisa mahakama inakiri kwamba kuna vitu vina mapungufu, ikiwemo ile sheria namba 5 ya mwaka 2017 ambayo nadhani ilitungwa maksusi kwa ajili ya kudhibiti mambo kama haya, lakini leo mahakama inasema ni kweli kuna mapungufu, lakini inashauri yakashughulikiwe. Lakini mimi nifikiri kwamba yalitakiwa yatumike kutoa hukumu sasa hivi kwa kadri sheria ilivyo, na si mahakama kusema kwamba yakashughulikie sheria ikarekebishwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaonyesha kwamba tuna mapungufu katika mfumo wetu wa sheria, lakini pia tuna mapungufu hata katika katiba yetu kwa ujumla. Mahakama inafika inafungwa mikono, inasema masuala fulani ya bunge haiwezi kuingilia. Lakini sasa tukirudi kwenye mchakato mzima, Watanzania wote wanaamini kwamba ile bunge si halali kutokana na nini? Mchakato uliolipelekea kuwa pale Dodoma lilitokana na uporoaji mkubwa wa uchaguzi, kiasi kwamba watu wengi mass wanaamini kwamba lile bunge halina uhalali wa kuhalalisha kitu chochote cha Watanzania kwa sababu si bunge halali.
Okay.